Kwa hiyo ni kuonyesha tu kwamba ni kijana hodari, bright guy, lakini sio tu umahiri na umakini wa kidiplomasia, lakini pia alikuwa mzalendo. Huwezi kuhoji patriotism yake kwa nchi yake, mapenzi yake kwa nchi yake, na kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya nchi yetu. Sikushangaa pale Rais Dr. Samia alipomteua kuwa balozi Austria. Maana wakati wote Austria hatukuwa na ubalozi pale, shughuli zake zilikuwa zinaendeshwa na ofisi yetu ya Geneva. Lakini nishukuru kwamba hatimaye rais aliamua kufungua ubalozi pale Austria, kwa sababu Austria ukiacha New York, vituo vikubwa vya Umoja wa Mataifa ni Geneva na Vienna. Ndio maana pale sio tu kwamba kwa balozi wa Austria, lakini pia amekuwa ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyoko pale Vienna. Nilifurahi nikiona kwamba rais amelenga mtu hasa mwenyewe, kwa sababu pamoja na ukubwa ule wa wizara, lakini wenyewe wanajuana hawa. Kuna wale watu ambao wamebobea kwenye protocol, kuna waliobobea kwenye Afrika, waliobobea kwenye Ulaya, waliobobea kwenye mashirika ya kimataifa, na Balozi Mushi alikuwa ni mbobezi kwenye shughuli za mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo alipoteuliwa nikaona hapa rais amelenga mtu ndiye. Lakini Mwenyezi Mungu ana shani yake, Mwenyezi Mungu ana uamuzi wake. Kila mmoja amempa siku zake za kuishi duniani, na zitakapofika siku zile haitapita hata nukta. Mazingira yaliyoko ndio hayo hayo tu, atakaloamua ndio atakaloamua. Amesema imefika saa hii huyu aondoke. Sasa kama atamuondoa katika mazingira gani, mwenyewe Mwenyezi Mungu ataamua. Siku moja nilikwenda kwenye maziko ya msaidizi wa Rais Mwinyi, alikuwa mwandishi wa habari Habibu Halahala. Katika maziko pale, Sheikh akatusimulia hadithi. Anasema sisi Waislamu, yule malaika anayetoa roho yule anamuita Izraili. Anasema huyo Izraili alikuwa na rafiki yake moja mtaani, wanamtembelea kutoka kwa nyakati mbalimbali. Sasa siku ile alipoenda kumtembelea, alimkuta rafiki yake ana mgeni, lakini muda wote Izraili sasa anamtazama yule mgeni pale, mpaka yule bwana akaona tabu, akaamua kuaga. Akamwambia, bwana, mimi naondoka. Mbona unaondoka mapema sasa? Yule mgeni wako yule amenitazama mpaka nimeona sina raha, na mimi kesho nitasafiri hapa niende zangu India. Basi bwana amesafiri kwenda India. Baadaye anapata habari kwamba yule bwana huko India huko kafa. Baada ya muda Izraili akamtembelea. Sasa bwana, unaona wewe yule rafiki yangu yule umemtisha mpaka akaamua kuondoka. Sasa kenda India akapata ajali kafa. Akamwambia nilichokuwa nahangaika ni sababu Mungu kaniambia na yule roho yake faida ameshanipa. Kesho kutwa ndio siku yake, lakini mahali penyewe India. Sasa nimemkuta hapa kwako. Ndio nikawa namtazama nikasema, hivi kweli Mungu anakosea? Lakini kwa sababu nimeagizwa mahali fulani saa fulani, nilipokwenda saa ile nikamkuta, basi nikatimiza wajibu wangu. Sasa nasema hiyo yote ndiyo shani ya Mwenyezi Mungu. Akishaamua leo hii utatoka hapa utakwenda huko, kumbe kule unakokwenda ndiko ambapo Mwenyezi Mungu amekuandikia umauti wako upite. Kwa hiyo sisi tuliobakia ni kushukuru tu kwa Mwenyezi Mungu. Muda ambao Mwenyezi Mungu ametupatia Wa kuishi na kufanya kazi na Balozi Celestine, kwa familia, kwa mama Hadija, kwa muda uliokaa na mume wako na kwa watoto wenu. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwombea Balozi Celestine Mushi mapumziko mema. Bwana ametoa,